Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, siku nyingine hii hapa, tarehe ni 1 mwezi huu wa tatu. Mpenzi mtazamaji, mwezi mpya kabisa huu hapa, mwezi wa tatu, tarehe 1 mwezi wa tatu mwaka 2020. Karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya haya magazeti yetu ambaye yamejitokeza nchini Tanzania. Mpenzi mtazamaji, bado Mheshimiwa Membe anaendelea kutrend katika magazeti haya hapa ya Tanzania, mpenzi mtazamaji, na karibia magazeti nilivyopitia pitia hapa magazeti yote yote yote, Membe bado ana trend mpenzi mtazamaji. Ni pigo kubwa kwa CCM na kwa sababu huyu alikuwa ni kada pia ni mkubwa pale CCM, sio kwamba ni mtu fulani mdogo mdogo, basi lazima magazeti karibia takriban yote yaweze kumwongelea kila siku, mpenzi mtazamaji, kwa sababu ni mtu mkubwa pia pale katika Chama cha Mapinduzi CCM. Basi mimi nianze kukuletea vichwa hivi vya haya magazeti yetu leo Jumapili. Tunaanza kimchezo mchezo, mpenzi mtazamaji, na gazeti hili hapa la Mwana Spoti. Mwana Spoti wenyewe wanatuambia vipi? Wanatuambia camp now ambapo kuna raha jamani. Anakuambia Boko njooni taifa mpate raha tena. Muzamiru aibua shangwe. Wanasema Kili Marathon ni vita ya Kenya Tanzania. Kili Marathon ni vita ya Kenya na Tanzania huko. Wanasema tena kumekucha, huyu Nchimbi anawatosha. Anakwambia huyu Nchimbi anatosha ni 2-0. Alliance 0 Yanga wana 2. Mpenzi mtazamaji, kuna jamaa mmoja alikuwa anasema kwamba Yanga wasijidai sana kwa sababu walikuwa wanacheza na watoto. Hayo ni maneno ya kishabiki ya mpira mpenzi mtazamaji, ila ndo hivyo, imeshaandikwa hapo 2-0. Wanakuambia Yanga kuifanyia Simba surprise Jumapili. Arteta aambiwa apige chini 9, kuzima afurahia kuumia kwa LeBron James. Premier League leo Jumapili ni Everton katika pamoja na Manchester United saa 11 jioni. Mpenzi mtazamaji, twende katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti wanakuambia Manchester United ishindwe yenyewe tu. Sawa sawa, mani wao wanakuambia washinde wenyewe, wanakuambia wapewe wasipewe, au kina Liverpool ni Liverpool ubingwa wa EPL na tishio la virusi vya corona. Mpenzi mtazamaji, katika habari picha wanaonekana hapa mastriker wakiongozwa na Mo Salah, wanakuambia wapewe wasipewe ni Liverpool ubingwa wa EPL. Hayo magazeti ya michezo na burudani ndio alikuwa hivyo mpenzi mtazamaji, anatuambia katika staili hapo na kushoto hapa alikuwa anaonekana Mbwana Samatta, niliacha kumuongelea pale, wanakuambia Aston Villa pamoja na Manchester City ni leo Jumapili saa 1:30 usiku. Mbwana Samatta leo anaingia tena uwanjani, na katika mitandao tulikuwa tunaona huyu hapo mtangazaji wa michezo Maulid Kitenge alikuwa ameonekana katika ndege akiwa pamoja na babake Mbwana Samatta. Naona kwa mara ya kwanza basi babake Mbwana Samatta siku ya leo saa 1:30 ataenda kumshuhudia mtoto wake live akikichapa na Manchester City, mpenzi mtazamaji, pale katika jiji la London, Uingereza pale, mpenzi mtazamaji. Hayo ndo mambo ya Samatta hayo pamoja na mzazi wake huyo. Basi twende katika magazeti ya Hard News, tuingie na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia serikali ilivyokaa mguu sawa kuikabili corona. Safi sana. Waziri wa habari waziri wa afya mama huyu hapo mama kumradhi kidogo jina limenitoka kidogo, Mama Ummy Mwalimu alikuwa jana akizungumza na waandishi wa habari kuhusu sakata la corona na akaelezea kwamba Tanzania iko safi na amejipanga, lakini akatoa angalizo watu wasikumbatiane kumbatiane, wasipiane mikono.
Kujikinga tu, kujiweka sawa, lakini hakuna tatizo lolote ambalo limeshaingia nchini Tanzania. Sifa inaweza kumshusha Mungu katika matatizo yako. Ukurasa wa 9 inapatikana habari yapo. Wanakwambia mambo yanayosubiri Bernard Membe ni baada ya kufukuzwa CCM, yeye akisema ndoto yake haiwezi kufa hata siku moja. Mwananchi wampa mambo ya kuchagua kuhusu hatima yake kisiasa. Kilichomponza Mbowe jimboni ni hiki hapo katika ukurasa wa 5, unaweza ukaingia ukasoma vizuri na ukajua kilichomponza huyo hapo kada wa Chadema Freeman Mbowe. Pia wanakuambia Dr. Dau, kwa nini namlilia Shalfa Hussein Kalala? Ujumbe wa Lissu watikisa msibani huko Manyoni. Wanakuambia mkataba wa uchaguzi wa demokrasia ulivyo mfupa mgumu kwa Tanzania. Wanakuambia TANESCO sasa yaja kidigitali kuwabana vishoka pamoja na wezi. Dr. Shein, kila Mzanzibari atapata kitambulisho cha mkazi. Ukurasa wa 6 unaweza kuikuta hiyo habari vema kabisa, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Mwananchi wanasema mabeki waiweka njia panda KMC. Kilimanjaro Marathon ni vita ya Tanzania pamoja na Kenya. Singida Mbeya City zajiweka pabaya. Gazeti hili la Mwananchi katika ukurasa wake wa nyuma kabisa wa michezo na burudani unatuambia hivyo. Tuingie katika gazeti jingine la Mtanzania, wanakuambia nyuma ya pazia, Membe Kinana kuadhibiwa CCM. Kanivyokuambia magazeti bado yote yanaendelea kuongelea sakata hili la huyu hapa kada aliyekuwa kada wa CCM. Wanakuambia yaelezwa msingi wa yote ni hujuma dhidi ya Rais Magufuli 2020. Inadaiwa mikakati yao ilianza kujenga ufa. CCM yalazimika kuchukua hatua ili kujenga nidhamu. Ukurasa wa 2 mpaka wa 3 unaweza kuikuta hiyo habari. Wanakuambia mikoa yote yatakiwa kutenga maeneo ya kuweka washukiwa wa corona. Huyo ni waziri wa afya Ummy Mwalimu. Na katika habari picha huyu hapa Bernard Membe sasa kama wenyewe walivyochora hapo, sijui anafikiria nini. Kuna Mbowe, kuna Maalim Seif, kuna Zitto Kabwe, kuna Mzee Makamba na kuna mtu ambaye hajulikani amepigwa wino wa black na kuna Kinana. Sawa, basi inabidi hili ni fumbo atalifumbua mwenyewe mpenzi mtazamaji. Ukurasa wa nyuma nakwambia Samatta weka historia Wembe leo. Kama nilivyokuambia babake ni atakuwepo pale kumcheki mwanaye akikipiga pale Simba yenye kiu kuishukia KMC. Boko atamba mwendo wao ni ule ule wa kuvuna pointi 3 leo. Wanakuambia Tanzania ya koki silaha kuimaliza Uganda Taifa Leo. Katika ukurasa wa 22 unaikuta hii hapo habari mpenzi mtazamaji. Twende na gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima, wanakuambia Mangula alazwa Muhimbili, JPM amjulia hali, mkuu wa wilaya agiza walimu wakamatwe. Kwa sababu, hebu ingia katika gazeti hili hapo ukurasa 19 sababu utaijua. Simba mwendo ni ule ule tu. Membe asepa na kijiji CCM. Lissu azua taharuki mazishi ya kiongozi wa Chadema. Mbunge Tabora mjini amwaga mamilioni kwa maendeleo. Watanzania wazuiwa kupigana mabusu na kukumbatiana ni baada ya kusambaa kwa taarifa za kuingia kwa ugonjwa wa corona. Ukurasa wa 9 unaikuta hiyo habari, wanakuambia Mbowe aendelea kutupa mawe. Haya, ukurasa wa nyuma wanakuambia AY ataka wanawake waongelewe kwa mema tu. Simba mwendo ni ule ule. Under 17 wasichana piga hao Waganda. Samatta rekodi 6 anazoweza kuweka leo fainali EPL. Ukurasa wa 22 unaweza kuikuta hii hapo habari. Mpenzi mtazamaji, tuingie katika gazeti la Jiji, wanakuambia wanawake omba omba da wadaiwa kukimbia ukatili wa uteketaji huko ukeketaji. Mpenzi mtazamaji, wanatuambia hapa Lilian Wasira aivuruga Chadema, mtoto wa kaka wa mwanasiasa mkongwe Stephen Wasira arusha makombora mazito matano, amtaja Mdee Mbowe, anakwambia yazidi kuiweka chama hicho ICU.
Ya kisasa. Ukurasa wa 3 unaweza kuikuta hii hapo habari. TANESCO yabuni teknolojia kukamata vishoka sugu. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia bodi ligi ya Alizwa Tanzania Uganda ni kisasi tu. Real Madrid pamoja na Barcelona ni saa 5 usiku. Simba KMC hapatoshi. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia wanaotumia dawa za kuongeza nguvu michezoni kukiona. Haya hapo magazeti mpenzi mtazamaji, niko nimekuletea leo tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2020. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema Jumatatu. Asante sana, nikutakie Jumapili njema.